Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo Bwana ameniwezesha, amenisaidia na kunitia nguvu hii siku ya leo, ni kwa sababu ya wema wake na fadhili zake. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoingia hapa Wednesday katika hali ya kufunga, mimi nilikuwa nimebatizwa pale mwanzo mwaka wa 2014, 2013, 2014, sikumbuki hiyo siku vizuri wakati ule, lakini nilipoingia hapa on Wednesday katika mafundisho na kufunga, nikapata nimevutiwa sana katika ile mfungo ule na mafundisho hiyo siku, nikasikia hata mimi mwenyewe najihisi ya kwamba inafaa nifanye nini, ingie kwa maji mara ya pili. Bwana asifiwe sana. Nashukuru kwa sababu ya Kristo alikuwa mwaminifu na alikuwa mwaminifu kwangu hiyo siku, maana katika hiyo siku tulipoenda katika maji niliona mkono wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Nilipokuwa natembea na brother Iswani nilikuwa katika maji, nilikuwa najihisi ya kwamba si kawaida. Bwana asifiwe sana. Wakati ule nilipobatizwa, wakati ule sikuwa na kitu kama, lakini nilipotembea na brother Iswani alipokuwa akiomba tukienda, nilikuwa najihisi utofauti sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mimi nikawa najihisi ya kwamba kuna nguvu zingine zinakuja ambazo si za kawaida. Kwa sababu nilikuwa namsikiza kwa makini sana nilipoenda kwa maji, nilikuwa nasikiliza vizuri sana sauti, nilikuwa nasikiliza sana vile alipokuwa akiomba tukienda, nikaona kweli hapa kuna kitu ambacho si cha kawaida. Bwana asifiwe sana. Sasa nilipofikia mtumishi wa Mungu nikapata kwamba nguvu zinazidi kuwa nyingi zaidi, ikabidi nikapata nikazidi kuona kwamba nazidi kuongezeka ndani yangu zaidi. Bwana asifiwe sana. Nilipofikia mtumishi alipoomba sasa, nikaona kuna utofauti mkubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikapata nimepokea roho kulingana na niliwaambia siku ile nilikuwa kanisani, nikapata roho alinitoa huko mbele akanitupa mbele nyuma, nikapata kuna utofauti hiyo siku pia hiyo siku, maana nilipata roho amekuja kwa wingi hiyo siku na nikashukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hapa maeneo ni mahali pazuri, inafaa tuzidi kuzingatia. Hata kama ulibatizwa inafaa pia ufanye marekebisho mara ya pili, maana mafundisho ya hapa ni tofauti. Bwana asifiwe sana. Mafundisho ya hapa katika ubatizo ni tofauti na kwingine. Kwa hivyo uamuzi ambao utakayechukua ukiingia hapa, ile hatua ambayo utakayechukua itasababisha upokee Yesu mara pili na roho zizidi kuongezeka ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baraka ambao tumebatizwa nao na zile nasema kwamba tuzidi kung'ang'ania Yesu Kristo, tuzidi kumtafuta kila wakati na kila nukta ambao tunapotembea kumtafuta Yesu, maana Yesu Kristo ni mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Ashukuriwe mtumishi wa Mungu kwa sababu pia alijitolea kwa ukamilifu sana. Mimi sijaiona mtumishi ambaye anafundisha kila siku bila kuani hata alali. Bwana asifiwe sana. Yeye alikuwa anatufundisha kutoka asubuhi mpaka jioni, tunaenda usiku, tunalala kidogo, tunaomba. Yeye hana shughuli hata awache washirika ama awache watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema mtumishi mwema ni yule anayetetea kondoo ama anayechunga kondoo, anayeangalia kondoo. Kwa hiyo mtumishi hapa ni yule ambaye anayeangalia kondoo, hataki kondoo apotee hata mmoja. Mungu awabariki sana. Naitwa Limson Opanga. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Asubuhi njema, nashukuru Mungu ni mwaminifu juu ya maisha yangu. Mimi ni mmoja wa wale wamezaliwa last week. Katika huduma huu niko na wiki moja. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ni mwaminifu, amekuwa mlinzi, mtawala wa maisha yangu. Ameweza kunielekeza katika njia ambazo sikuweza kuzijua. Wakati nikiingia mahali hapa, niliingia nikiwa na unyonge wangu, nikakuwa simjui Mungu wa ukweli, nikakuwa nimetoka katika dini, ikakuwa ni vigumu kuendanisha na wale walio ndani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa siku ya leo nilihubiriwa na mtumishi wetu akanifundisha Mungu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo najua Mungu ni nani na najua ni nani naabudu. Ndipo nikafanya uamuzi wa kuenda kubatizwa ni kwa ajili ya kumiliki ufalme wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Inasemekana kama hutabatizwa hautaona ufalme wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata utende mangapi.
Hata utende nini, hata ufanye nini, hata utoe nini. Bwana Yesu asifiwe. Inasemekana njia ni moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni ubatizo. Na ndiyo maana mimi nikaona ni vyema, kwa sababu nahitaji hiyo ufalme wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio niliamua hiyo, na ninaomba mnishindie kuniombea kwa ajili ya huduma, tuendeleze injili pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na wale tulibatizwa pamoja na wahimiza tushikane pamoja, kwa sababu tulitangaza vita. Bwana Yesu asifiwe. Tulitangaza moto, sasa mjue tunaenda sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendanisha pamoja, lakini tushikanie imani na tutashinda vita. Kwa majina naitwa John Mwendwa na nimeokoka. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Bwana Yesu na asifiwe. Praise God. Bwana Yesu na asifiwe. Siku ya leo namrudishia Mwenyezi Mungu shukurani, maana amekuwa mwema, amenipigania, ameniamsha. Bwana Yesu na asifiwe. Amenifikisha hapa asubuhi ya leo, ninamrudishia shukurani, maana ni wengi wametamani kuamka siku ya leo hawajafika. Bwana Yesu na asifiwe. Mimi nikisimama hapa ninashukuru Mungu sana kwa haya madhabahu, na hiyo nitazidi kusema, maana haya madhabahu hata nikiingia hapa ninaweza sema for the first time kushika microphone ni hapa. Bwana Yesu na asifiwe. Nikiingia mahali hapa, hakika naweza sema huko nje nilikuwa najidanganya. Bwana Yesu na asifiwe. Nikiingia hapa nimekuwa muoga kwenye siwezi simama hata niseme Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na basi nashukuru Mungu kwa ajili ya haya madhabahu. Ninapoendelea kukaa hapa pamoja na mtumishi na mafundisho yake, haswa sana wakati tumekuwa katika mafundisho ya kwenda kuzaliwa mara ya pili. Mungu amekuwa mwema, amekuwa mwalimu. Bwana Yesu na asifiwe. Tangu tulipoenda kuzaliwa mara ya pili, hakika Mungu amekuwa mwema. Naweza shuhudia kwamba hapo nyuma nilikuwa ninapoenda kulala kutakuwa na ndoto ya ajabu. Asubuhi unapoamka, badala ya kushukuru Mungu na kuanza shughuli zako ya siku, unaanza kukaa asubuhi ukitafakari ile ndoto shetani alikuwa analeta. Bwana Yesu na asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya kuzaliwa mara ya pili. Nimekuwa na usiku mtulivu, sijakuwa na ndoto mbaya. Imekuwa ninapoamka asubuhi ni kushukuru Mungu na kuendeleza shughuli ya kila siku. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa hiyo mwanzo mpya ambayo imekuwa katika maisha yangu. Bwana Yesu na asifiwe. Na ninaihimiza tu kanisa mkaweze kutuombea, maana sisi wengine tumeingia katika madhabahu haya hii mwaka. Muweze tu kutuweka kwa maombi ili tuweze kukaa katika imani, tuweze kuendeleza injili ya Bwana. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa majina ninaitwa Joyce Akoth, nimeokoka na mpenda Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina pia mimi ninaitwa Maureen Moraa. Mimi ni mmoja wao kwa wale waliozaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku ambayo nilikuwa ninaitamani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wacha wapendwa tu niwaambie, kama utabatizwa kuna kitu umemisi. Bwana Yesu asifiwe. Halafu kitu kingine, wacha kwanza nianze na ushuhuda before sijaanza kufasi hapa. Nilifanya tena makosa nikaenda kwa ngoja tuongee, nimshangae tu pole pole asikie. Nikaenda sasa kwa mama Chacha. Nikamwambia hivi, mama, mimi sioni kama mdosi wangu anaweza nipea nafasi niende nikuje kufasi. Wacha nikwambie jibu yenye nilipata, aliniambia mama Juni, ukubali ukatae ni kazi utaacha. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo kazi nilikuwa nimefanya tu siku mbili peke yake, hadi siku tatu. Lakini sasa ikakuwa ni challenge. John akaniambia wewe enda mwambie unaenda kubatizwa, akikataa waachana na kazi. Sasa nikaona John na mama Chani wako kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoenda kwa ule mama, huyu mama.
Namjua hata mama yake anaendanga Catholic. Nikamwambia Fiona, nataka tu nipe siku 4, ninataka kwenda kubatizwa. Aliniuliza hizo zote. Akaniambia wewe sasa wacha tu nitafute mtu nimweke. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia hapana, usitafute mtu, si ninaenda kubatizwa na nitarudi. Bwana Yesu asifiwe. So nilipotoka pale mimi nijua hizo siku 4 ni nyingi, labda amepata mtu amefanya nini? Ameweka pale juu kwake kuna kazi nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niliporudi on Monday nilipata hakuna mtu mwenye amewekwa pale, na swali la kwanza yenye aliniuliza, Maureen, umebatizwa ama umenidanganya? Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mimi sijakudanganya, nishabatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaambie wapendwa, mimi nimejionea vituko. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unafikiria kubatizwa ni kitu rahisi, usicheze. Bwana Yesu asifiwe. Uzuri tulikuwa tumefundishwa Yesu wale wacha Mungu akubariki. Tu jambo lenye uliongea mimi hata sasa ndio linatendeka kwangu. Hata sijui nifanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wale alisema msifikirie sasa hivi mnaenda kuona mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio mmeanza vita. Mimi kwangu sasa ndio zimeanza. Sasa zinakuja dabu dabu. Bwana Yesu asifiwe. Na mnafaa muombee wale wenye walibatizwa na wakaenda. Si eti ni kupenda kwao. Sasa pale wacha nikwambie, ukiingia pale kwa ile maji umetangaza vita. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kama mwanamke kama wakati ako na mimba, akizaa mtoto anaona mtoto ni mzuri, lakini sasa kulea ndio shida. Bwana Yesu asifiwe. Kulea mimba sio shida. Kulea huyu mtoto mpaka akuwe mkubwa akutoshane ndio shida. Sasa hata sisi vile tulienda kwa maji, kubatizwa sio shida. Shida ni kulea hiyo imani. Bwana Yesu asifiwe. Pale unaweza enda tunaenda kubatizwa. Mimi nilienda pale nilijionea kituko, mtumishi aliingia kwa maji akainua mkono juu, maji kaanza kukua mingi. Mpaka nikasema sasa ndio ile nisijawahi ona. Bwana Yesu asifiwe. Akatoka nikaona mtoto tunaingia ndani tukaanza kuswim. Sasa nikasema ile maji yenye ilikuwa mingi tena imeenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mungu kwa maana aliniingiza tu mahali pale. Hata kama kuna vita ninaomba tu mniombee. Juu saa hii sasa hata mwenye nyumba alikuja juzi akaniambia sitaki rent yako mama. Nataka uhame. Na huna pesa ya kuhama, niambie utafanya aje? Hauna mbele wala. Ndio maana ninakwambia sasa mimi ndio vita imeinuka. Bwana Yesu asifiwe. So hata wenye waliacha injili ni imani hawakuwa nayo. Na hawakutangaza vita vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana walipotea. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi kubatizwa tulikuwa tunafikiria tunabatizwa maisha yetu ibadilike. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwanza, mimi ni mmoja wao mwenye nilikuwa ninajua nikibatizwa, sasa zile shida zote zimefanya nini? Zimeisha. Kumbe sasa ndio shida inaanza. Bwana Yesu asifiwe. Na hii shida ikianza, aidha niendelee kukuja church niombe iishe ama niache church. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niwaulize, ukiwa na imani ndogo utafanya nini? Si unaacha tu church. Bwana asifiwe. Juu sasa ni mimi ni mmoja wao kwa wale wenye wanafikiria niache ama niende. Tena ninasema wacha tu niende juu. Hapa kwa kuacha hapa hata sina pa kuenda. Unaona hapa kwa kuacha hakuna njia ya kuenda. Sasa tena ninasema wacha tu nirudi nikae hapa juu sasa hapa kama nimekaa hapa hii miaka yote na ninatamani kubatizwa na nimebatizwa. Sasa Mungu wacha yeye anipiganie. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu ni kwa ajili ya hii ubatizo. Nilikuwa nimeitamani kwa mwaka, nilifundishwa last year, ilikuwa last year part 1, mpaka nikafanya mtihani nikapita, sikubatizwa. Lakini Mungu amenionea neema. Hii ubatizo yetu kweli ilikuwa ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupigania, pastor ametufundisha, na ni hayo tu, na mbarikiwe.
Na
Baba amenitoa shimoni, Baba amenitoa shimoni, shimo imejaa matope, shimo imejaa matope Baba.
Shukrani kusimama mahali hapa, maana siku ya leo niko na wiki moja katika wokovu. Namshukuru Mungu. Nikianza na ushuhuda kidogo, kabla nikuje mahali hapa nilikuwa najiconvince katika moyo wangu eti nimeokoka, sababu tulipokuwa Sunday school kule nilikuwa nashiriki nyumbani 2013 2014 hapo tuliweza kuambiwa ukishika vitabu kuanzia Genesis mpaka Revelation, ushike hizo vitabu zote, hapo utakuwa umepita mtihani wa kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tukaambiwa maneno hapo turudie, tukarudia, sasa tukaambiwa sisi tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikawa kutoka hiyo muda yote nikawa nikijiambia mimi nimeokoka, mimi ni mwana wa Mungu. Kumbe sikujua nilikuwa najidanganya mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya last week, namshukuru mtumishi wa Mungu kwa kutoka katika mafundisho, maana hiyo mafundisho imekuwa ya msaada kwetu katika maisha yetu, kwa kivyangu, katika maisha yangu sana. Nimeweza kujua mambo mengi ambayo sikuwa najua. Bwana Yesu asifiwe. Maana nilikuwa najua ukitenda dhambi, dhambi ni dhambi tu, haina kategoria yoyote. Dhambi ni dhambi tu, ukitusi mtu hiyo ni dhambi, ukifanya nini hiyo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anajua ukitusi mtu kumwomba msamaha wewe uko msafi. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru mtumishi wa Mungu kwa kuweza kutukalisha katika mafundisho, kwa kutufunza dhambi, maovu na makosa. Bwana Yesu asifiwe. Nimeweza kujua kutofautisha dhambi, makosa na maovu. So ninamshukuru Mungu katika ubatizo ambao tulifanyiwa last week on Saturday. Maana nikiwa pale nilisikia nguvu mpya ndani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoingizwa kwa ile maji niliona kama ni mwangaza kwa macho yangu, niliona kama ni mwangaza. Nilikuwa nimefunga macho lakini niliona kama ni mwangaza, naangalia kwa stima hivi kama ni mwangaza inanimulika. Bwana Yesu asifiwe. So ninamshukuru Mungu maana nili experience nikiwa mtu mwingine mpya katika hii maisha ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. So nina moyo wa shukrani na niko na ujasiri kusema mahali hapa siku ya leo nimeokoka na Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Majina mengi zaidi, mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Maureen Achieng, nimeokoka. Kama nimeokoka niko na wiki moja. Nilikuwa nasema nimeokoka, lakini nilikuwa bado. Lakini sasa vile nimeingizwa maji mara ya pili, unajua nilikuwa nimebatizwa, lakini ni muda before hata nioleke nifikirie nitaiza. Unaona, sasa dhambi yenye nilitenda, nilikwazika, nilitusiana. Sasa wakati huu ambao nimeokoka, sasa ndio nimeokoka kamili, lakini changamoto lazima zikue. Hakuna mwanadamu yoyote akwangi na changamoto. Na ukiona kwako kunaenda salama, haujaokoka vizuri, si ndio? Ukiona mambo yako inaenda straight ndani ya mstari, lazima haujaokoka vizuri. Lakini ukiona kuna changamoto, milima na mabonde, kona, kupanda na kushuka, lazima ukuwe umeokoka. Hapo Mungu anakutayarishia kujiandaa kupitia maombi wakati wa changamoto inapokuja. Nikisimama mbele yenu nashukuru Mungu. Nilikuwa nimekuja katika maombi ya mfungo wakati walikuwa wametangaza, nikasema pia mimi naenda kujiombea 1 2 3 na mambo ambayo inakumbana nayo. Lakini wakati nilipokuwa nikiomba, ndio kesho yake tuamkie mfungo. Mimi sikuwa natarajia kufunga, lakini ujumbe uliokuja ninaona ni ujumbe wa kwenda kubatizwa. Sasa nikajiuliza, mimi naenda kuomba, kwani ni Mungu ananifunulia ndio anaenda kubatizwa? Nikaambia Mungu, nikapiga magoti tena nikaambia Mungu, umenipa ujumbe, lakini nipe ufahamu wa kujua ni nini nachoendelea, nipe ufunuo nipate kujua zaidi. Tena ilikuja ikajirudia, sasa ikakuja kwa njia iliyo wazi, na yote nikashukuru Mungu. Sasa nikiwa hapa nilikuwa tu moyo wangu si hadi sikuwa najua ninaenda, lakini kupitia maombi na kuomba na mafunzo yenye mtumishi alitufunza hapa, nikajua oh, kumbe Mungu unatenda jambo. Niliamua tu mara moja mimi naenda kufunga kupitia mafunzo aliyefunza hapa, nikajua kumbe mimi uovu wenye natenda Wakati alikuwa anafafanua hiyo mafunzo ndio nikajua, oh, wacha niingie kwa, kaambia Mungu nipokee, nitakuja kubatizwa tena, na nikaamua. Lakini licha ya yote nashukuru Mungu amenilinda mimi na nyumba yangu na watoto wangu, nazidi kuona mkono wake. Kupitia hiyo mafunzo nilikuwa mtu mwingine wa hasira sana. Yaani hasira yangu inapandanga tu mara moja pa, na tena ikishuka inashuka mara moja. Ninaweza enda hata nimeajiriwa kazi, unaweza nifanyia tu vituko, nimenyamaza. Nimenyamaza, na siku yenye nitakulipukia mama, nitakuingiza ndani ya sufuria. Si uongo, mimi nasema ukweli. Unaweza nifanyia tu vituko, mimi sishughuliki tena, nakufanyia tu kazi, mimi natoka. Lakini siku yenye mimi nitaamua, nitakwambia mama, mambo ni mangapi? Wekelea hesabu hapa, hesabu zangu tuachane, ama nikuingiza ndani ya hii sufuria. Na kama bado unacheza, mimi nitaamua chochote. Kuna mwingine alikuwa vituko sana, na nikaona mzee wake ametoka, nikasema wewe unanijua hujui, unanijua mimi ni nani? Simu nikaweka damu ilikuwa pale ya maji, nikatumbukiza simu, nikamwambia mambo ni mangapi? Mimi na wewe, kifo ama kupona. Mimi nimepita, nimeua 6, sasa wewe ni wa saba. Na ni uongo, namtishia, si uongo. Mama alisema we, na akawa alikuja akanyenyekea na akanipenda sana. Sasa unaona kuna madimoni zingine usiporeact zitakuzoea. Kuna matajiri wengine ukisema ukweli usiporeact zitakuzoea. Sasa kuna dimoni zingine utafukuza na maombi na kuna zingine utafukuza kwa mateke na zitakuondokea. But licha ya yote mimi nashukuru Mungu. Nimejua uovu ni nini. Na ninapoomba hata ninapofunuliwa kitu naanza kulia, na hiyo kitu itakaa ndani yangu. Hata ninapoona huyo mtu nakuwa na ile ninacheka, lakini mimi nimefanya nini? Namchukia. Lakini unaona kupitia mafunzo nilijifunza vitu mingi sana. Nilijifunza vitu mingi sana, nikajua kumbe hii inabebanga ndani ya moyo wangu, inazuia hata baraka zangu. Lakini kuona tangu nibatizwe ni mambo mingi yenye Mungu anazidi kutenda ndani ya maisha yangu. Mimi ningekutana hata na tajiri mwanaume aniletee mchezo, mimi nanyamaza tu. Unanifanyia vituko, mimi nanyamaza tu. Siku yenye itafuata mimi nakunyamazianga tu, lakini siku nyingine nitakwambia mzaa akialipuka, nitamwambia kofi moja utaniweka ya kwangu mimi, utaniweka moja, shati yako chini, longi chini, yenye itafuata sasa ni nini? Wewe tuheshimiane. Na huyo mtu atakuja anakuheshimu. Si uongo, mimi nawaambia ukweli. Ninakuanga na hasira ingine, lakini nashukuru Mungu kwa nyumba yangu sijaifanya hivyo. Inakuanga tile huko nje ama mzaeni aje. Mimi naambianga mtu mimi nimetoka kwangu na amani. Na mimi nikuje nikutane na wewe uniletee zako. Ai, pesa ni yako, maisha ni yako. Wewe nihesabie zangu tuachane roho safi. Lakini licha ya yote mimi nasema niko ndani ya moyo wangu. Na mimi hukuwa na hasira ya kureact mapema sana. Na nikikushika hakuna mtu mwenye anaweza nitoa kwako. Lazima nione damu imetoka kwako ndio nikuachilie. Na inakuachilianga kama tuko mbaya na wewe. Lakini licha ya yote nilitubu, nikaambia Mungu azidi kunitakasa, azidi kunipa amani. Lakini leo tangu niokoke niwekwe ndani ya maji, nimezidi kuona mkono wake. Ninazidi kuona ushindi wake. Licha ya changamoto itakapoinuka, licha ya majaribu itakachoinuka, ninajua Mungu ako pamoja nami. Wanadamu ndio watakuwazia hii, watakuwazia mabaya, lakini Mungu naye atasimama na wewe kukutetea kama mwanaye. Bali yote mimi nashukuru Mungu yayo.
Yerusalemu waliamua. Yerusalemu walikata kauli.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Ni Bwana. Mimi nashukuru Mungu kwa madhabahu haya. Kwa miaka yote nimekaa nikiwa nakuja kanisani. Hata time kwa mshirika mama yetu alikuwa anasema ni wangapi wamejitolea kubatizwa. Nimekuwa nainua mkono lakini nainua kwa roho yangu nasema mimi si yuko kwa laini. Nainua tu nasema mimi si yuko. Na hiyo mama sikuwa nataka hata kiongelee ya kubatizwa. Nashukuru Mungu hiyo time ilifika ya kuandika watu wa kubatizwa na nikaamua na roho moja. Na kitabu moja ambaye kilinigusa moyo wangu ni Matendo ya Mitume 10 ambaye inasema palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi ambaye kiliitwa Kiitalia, mchaji wa Mungu yeye na nyumba yake yote. Aliwapa watu sadaka mingi na kumuomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi malaika wa Bwana akimwojia akimwambia Kornelio. Akamtazama akaogopa sana, akamwambia sala zako. Akamtazama akaogopa sana, akamwambia sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Bwana. Sasa basi tuma watu Yafa wakamwite Petro aitwaye Simioni, ambaye ni mgeni kwa mtu mmoja aitwaye Simioni, nyumba yake iko pwani, ndiye atakayekuambia pasavyo kutenda. Hii kitabu kilinifunza kama mimi Pauline, hii kitabu kilinifunza kama mimi Pauline naweza kuwa na kwa matoleo niko vizuri, kulipa renti nalipa, tithe natoa, ama kitu kikitokea kanisani najitolea, lakini jina langu litakuwa kwa kitabu ya ukumbusho, litakuwa kwa kitabu ya uzima. Nashukuru Mungu kwa hayo yote, amenilinda kupitia kwa madhabahu haya. Nimeona kwamba familia kwetu kama ndugu zangu kwetu, ni mimi nimekuwa peke yangu sikunywangi pombe. But nimeona hiyo time kutoka kwa funga, nimepiga nyumbani mpaka niambia wadogo wangu kumebaki wasichana, but najua na Mungu atatenda, wataacha pombe. Nashukuru Mungu kwa hayo yote. Nashukuru kwa yote ambayo walitusaidia, walijiunga nasi kwa funga. Nashukuru na wenzangu ambayo waliamua kwa njia moja, tusindanie imani. Kwa hiyo yote mbarikiwe. Kwa majina naitwa Rebecca Colin, nimebatizwa Kristo ni Bwana.
Hiyo ni Muganda.
Bwana asifiwe. Kwa asubuhi ya leo. Bwana asifiwe.
Mtaokoka.
Nashukuru Mungu kwa asubuhi ya leo kwa kuniongoza katika funga ya siku 3. Haikuwa rahisi, lakini kwa nguvu za Mungu niliwezeshwa. Nishukuru Mungu tena kwa tangu niingie hapa sijatembea peke yangu. Nishukuru kwa ndugu zangu kwa kunishikilia, mmekuwa wa baraka kwangu na yeyote ambaye amekuwa na mimi maana nilikuwa nashiriki hapa na mafundisho yenye nimefundishwa hapa sikuwahi fundishwa na nyingine. Nishukuru mtumishi kwa kunishikilia pia kwa mafundisho yake yote. Na kubatizwa sikulipa chochote, ilikuwa ni neema tu ya Mungu, na naomba Mungu anijalie nisimame tu na neno lake, nisiteleze tena. Na jinsi tulivyokuwa tunaingia kwa maji, Shetani Mahali nitapitia. Mama kanisa akanishikilia nikaenda mbele. Kwa hivyo nikijaribu kuteleza pia mnishikilie tu. Kwa majina naitwa Mariam Tano, niko Pentecostal.
Huyo mtoto amenichallenge Bwana. Yes. Umesikia vile amesema? Yes. Karani wa mama alimshika akamfikisha kwa maji. Mama kanisa akamchukua akampeleka. Akijaribu kuteleza ninamsupport. Kwa hivyo nimepewa kazi ya
Bwana Yesu asifiwe. Ninafurahia kusikia hiyo ushuhuda ya matendo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Na unapotaka kuteleza, omba Mungu atakusikia na atakutendea maneno makuu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatakuacha na hatakupungukia. Yeremia 33. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, praise God. Bwana Yesu asifiwe. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali ambao amenitoa hadi akanifikisha wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Pia mimi namshukuru Mungu kwa haya yote amezidi kunitendea. Mimi ni mmoja wao kwa wale ambao nilimpokea Yesu Kristo Saturday iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia katika hiyo funga, mimi nilikuwa mmoja wao ambao nilikuwa nikisikia tu watu wanafunga na najikunja, nashikwa na ubaridi. Nasikia watu wanafunga hizo siku zote. Nasema hapana, venye napenda kukula siwezi funga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini imagine hiyo siku ilifika, niliwezeshwa kabisa, nilikaa hapo wakati hadi ikafika wakati naanza kusikia kizunguzungu, hadi nikaambia mtumishi wa Mungu, na mwenye anasikia kizunguzungu utamfanya aje? Lakini aliniambia omba, hiyo kitu itatoka. Mama Imani hapo nyuma yangu, my dear, jikaze tu. Ananiambia ni muende. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru sana kwa kuwa nilikaa katika toba, mafundisho ambayo nilifundishwa, kwa sababu hivi vitu mingi sikuwa naelewa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Saturday, hiyo Friday kuamkia Saturday asubuhi ikafika kwa kutoba, kwa kutubu sasa. Ikafika mahali watu wanacheza ngoma. Sasa mimi nasema napenda kucheza ngoma, nitatubu, nitacheza ngoma. Bwana Yesu asifiwe. Mama Shitunda akaniambia geuka kwa ukuta, anza kutubu, ila Mungu mnatubu. Nikasema jamani, acha tu nitubu vile ambavyo mtumishi wa Mungu amefanya nini, amenielekeza. Hakika niliona mkono wa Mungu na hapo nikakuwa na nguvu kabisa, kwa sababu hiyo kuamkia siku hata sikuwa na nguvu. Kwenye walikuwa wananisalamia mkono wangu ulikuwa imeishiwa hata nguvu, lakini nilijazwa na nguvu. Uncle Shwani, Mungu akubariki sana. Alikuwa anakuja mahali penye niko, nasikia ni kama niko na nguvu zingine, ananiambia una tubu, anza kwa hii, na natubu, nasikia ni kama nguvu pia zinafanya nini, zinaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa hiyo wakati ambapo tulienda kwa maji, wakati ambapo nilikuwa naelekezwa kwenda kwa maji, Mama Chacha alikuwa akiomba. Venye niliingia kwa ile maji nilisikia ni kama miguu zangu tena si miguu. Najaribu, yaani nasikia ni kama nguvu zingine yani zimeshuka mwili yote, ni kama sasa unataka kupaa juu kwa ile maji. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa nasikiza kile ambacho alikuwa anaomba na mpaka vile ambapo nikafika kwa mtumishi wa Mungu. Venye mtumishi wa Mungu alinishika hivi, nikasikia ni kama naona mwangaza. Na hapo hivyo alikuwa ananiombea hapo ndani akiomba na nikazidi kuona mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Nilishuhudia mambo makubwa, nilitoka hapa niliona mwangaza, mwili wangu ulikuwa mwepesi sana. Ingawa mgongo wangu ulikuwa unaniuma, lakini nilitoka pale nikiwa free kabisa. Miguu zangu zilikuwa zinaweza fura kila wakati, lakini nilikuwa very free. Nilikuwa nasikia moyo wangu uko free kabisa. Like hata kuongea kwangu mpaka siku hizi bwanangu ananiuliza, wewe ulikuwa mtu wa hasira, like naweza ongea kwa hii nyumba na unyamaze. The next thing utafanya ni kuniambia maneno yenye hata mtu hawezi tatua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa at least Control temper yangu na nipige magoti niambie Mungu aishughulikie. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu ambacho kilinifurahisha mimi pia mimi Matendo ya Mitume, ilikuwa Mark 16. Hapo ambapo inasema baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na kwa ugumu wa mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomwona alipokuwa akifufuka katika wafu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa atafanya nini? Na asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizo zitafuatana na wale wafanyao nini? Waaminio. Na kwa jina lake watafanya nini? Watatoa pepo. Watanena kwa lugha mpya. Bwana Yesu asifiwe. Watakunywa kitu cha kutisha, lakini hakitawafanya nini? Hakitawadhuru. Wataweka mikono yao kwa wagonjwa, juu ya wagonjwa, nao watapata nini? Afya. Bwana Yesu asifiwe. Hakika hiki kitabu kilikuwa kinanena juu yangu. Haleluya. Hicho kitabu kilikuwa kinanena juu yangu kwa sababu usiku wa kuamkia Wednesday nilijiona ni kama tuko mahali kwa kikundi tunaomba. Dada Maria tu ananiambia, Melvin, unaweza omba. Unakumbuka wakati ambapo ulitoka kwa maji? Unaweza kemea kitu kwa huyu mgonjwa na itoke. Hakika kwa hiyo usingizi nilikuwa najiona nakemea, nakemea, nakemea. Kuamka saa 9 usiku, sauti yangu nilikuwa nasikia ni kama ile imeomba sana. Nikaanza kuomba. Mume wangu akashtuka kwa usingizi. Hajai nikiomba hivyo. Lakini nashukuru Mungu kwa yote. Angalau Mungu amefanya nini? Amenisamea na amenitoa kwa ile dhambi yenye nilikuwa nayo ya kale. Angalau sasa hivi nipate kwa ile mwenendo ambayo inafaa. Sasa sasa hii mimi ni mtoto mdogo. Kwenye mtoto mdogo huzaliwa anakontroliwa. Unaona venye anakontroliwa kichwa mpaka penye akuja anaweza simama, kichwa inaweza simama vizuri, mwili akuje mahali mpaka penye anaweza kaa, anatambaa, anasimama. Naomba tu munishikilie hivyo hivyo, nisimame nisilegee, hadi mimi niweze kuhubiria mume wangu afanye nini, akuje kanisani. Alafu kitu kingine niliambia mzazi wangu, niliambia mama yangu nimeweza kumpokea Yesu Kristo, akashtuka. Akaniambia iko aje? Nikamwambia huku si kama huko nyumbani. Nikamwambia ushaiona mtumishi wa Mungu akiingia ndani ya maji na anaomba without kuweka hizo vijiti zao zenye wanaekanga huko kwetu, tunaweka tunaroganga asubuhi kwa mtoni, kama wanataka kubatizwa tunaweka vijiti huku na huku, maji ijae ndio watu wabatizwe. Lakini hii mtumishi wa Mungu aliomba na maji ikafanya nini? Ikamfika huku. Nikamwambia ushaiona huko hiyo, unafaa ukuje huku uone huyu ni nabii wa kweli, si nabii mwenye. Walisikia vizuri kabisa, kwa sababu mimi kuingia kwangu kwa hii kanisa hii mwaka sasa mlikuwa mnaona si nilikuwa navaa vibaya mama Ima. Nilikuwa navaa vibaya. Lakini kwa ajili ya hiyo neno ilinichoma, hiyo neno ilinichoma kabisa hadi nikasikia kweli nafaa nilikuwa natembea kwa uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kikundi changu nawashukuru sana, mtembee na mimi. Niko hapa mninyoshee kidole nikikosa ni hivyo hivyo tu. Na mbarikiwe. Naitwa Melvin Naura na mbarikiwe.
Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe tena. Mpatie Bwana sadaka ya makofi. Okay, nami pia ninaposimama hapa namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa uhai ambao amenipa, amenikirimia neema, nimeona uwezo wake. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi ni mmoja wao ambaye alizaliwa mara ya pili siku ya Saturday. Kwa sasa nina wiki moja. Sasa maziwa ninayonyonya ni ya Baba mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Nitaanza kwa kusema hivi, before nijiunge hapa, nilikuwa nimebatizwa katika kanisa la ACK. Na nilipoingia hapa nimekuwa nikijiassess, nikiangalia kwa utaratibu wa ACK, ukibatizwa ila wanachukua maji kwa besheni, then naanza kunyunyiziwa kwa kichwa, naambiwa kwa jina, sema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na inaisha hivyo. Lakini nashukuru Mungu, manake nilipoingia hapa nilivunja moyo wangu, nikajiangalia, nikasema ya kwamba, nikaangalia moyo wangu, hakika wokovu ambao ulikuwa ndani mwangu, nikasema ya kwamba hujakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Ilipofika wakati wakaitisha watu kwamba watu wajirejesti, wale ambao wanataka kwenda kubatizwa, nilifeel kukombolewa, nikafeel ya kwamba hakika pia mimi lazima niwe na hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu manake Mungu alikuwa mwema, alinipa kibali, alinipa nguvu kwa funga ambayo tulikuwa nayo. Mimi funga ambayo nilikuwa nimefunga siku nyingi sana, ilikuwa siku moja. Lakini nashukuru Mungu manake nilipotoka kwa nyumba niliomba mkono wake, nikasema Mungu, hapa sijui nitafanya aje, lakini ni neema tu yako ambayo naomba. Nilipofika hapa nashukuru Mungu manake mafunzo yale mafunzo ambayo tulikuwa tunapokea yalikuwa yananitia nguvu. Nikienda kuisha nguvu, nikisikia neno nasikia tu nimeshiba. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani naomba kanisa kwa mnishikilie imani, mnitie nguvu, manake pia tangu niokoke nimefeel kuna mabadiliko katika maisha yangu, manake hapo nyuma sikuwa naweza amka saa 9 niombe, but saa hii kwa simu yangu nimeset alarm, naweza amka saa 9, saa hii naweza omba. Licha ya kwamba hata imani ambayo niko nayo ndio bado haijabobea, bado ndio napanda nikisonga nikisonga. Nashukuru Mungu manake hata Friday nilikuwa na maumivu kidogo ya jino, but nikaomba Mungu nikamtumainia. Nashukuru Mungu manake alisikia, na nikaona ya kwamba hakika imani ni kama nasonga. Kwa hivyo kanisa, ningeomba tu muendelee kunishikilia. Kwa majina naitwa Michael Apollo. Saa hii naweza sema nikiwa na uaminifu na confidence, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Asanteni sana.
Praise God. Praise God again. Na mimi naitwa John Marube Mnyanja, na first of all nitaanza kusema nilikuwa mtu mbaya sana, singefaa hadi kusimama mbele yenu. Nikienda ushago, nikitoka hapa nikafika ushago, na huko ushago nikaanza vitu zingine tofauti. Vitu nilianza kufanya huko zilikuwa vitu za dunia. Nikaanza kujoin na marafiki wabaya, wanavuta bangi, lakini bangi sijai kuuza. Najua Asili alikuwa anapiga simu akiniambia ati John, wewe achana na bangi. Naambia Asili sijai kuja. John, acha uongo. Wewe acha uongo, achana na bangi. Naambia Asili mimi bangi sijai kuuza, lakini natembea na watu wanavuta. So kutoka ushago kuja huku ushago nimefanya vitu mbaya, nimefanya vitu mbaya, but sometimes nakujanga na regret. Sometimes nakujanga na regret, mbona nilitoka huku nikaenda kufanya vitu kama zile ushago. Kufika huku moyo wangu tena ukarudi chini, nikaanza kurealize makosa yangu nilikuwa nikifanya. Pastor na yeye sasa, pastor na yeye akanikataza
Hudumu hapa mbele akaniambia, John, sasa wewe kaa nje, fanya vitu unafanya, ukimaliza nitakwambia uanze kufanya kazi yako. So niko nje hadi saa hii. But nashukuru Mungu, by the grace of God nimebatizwa and I'm a son of Christ. Mimi ndio last born, hao watu wamesimama hapa kwa wandugu. Mimi ndio nilizaliwa last born. And I'm happy for that. So nikianza fasting, first of all, nikianza fasting, kitu ya kwanza ilinivutia ni Bible. Bible, kuna kastori kwa Biblia inaelezea jamaa fulani tajiri alikujia Yesu. Yesu akamwambia lazima upokee, lazima ubatizwe ndio urithi ufalme wa Mungu. So nikajiuliza, yaani nitakaa hapa venye na dance hivi, venye naruka hivi, venye yaani natoa sadaka hivi vizuri hivi, hata tena nikose mbinguni. Hiyo kitu ikaniwaza sana, nikakata kauli nikasema lazima nirithi. Wapendwa wasipende, lazima nirithi. So sai kubatizwa ni fast hapa 3 days. 3, 3, tatu, tatu, tatu zimesimama hivi. Ilikuwa ngumu. Siku ya kwanza imeisha, umeanza kuondoa macho, unaangalia mbaki siku tatu. Sasa mimi sikuwa naangalia siku, nilikuwa naangalia masaa, imebaki 48. 1 hour kitambo sasa nilishaisha. Lakini pastor naye anatuhubiria. Imefika saa 9 anatuamsha tuombe. Unaenda kukanyaga hivi mguu, unasikia mguu inapanda juu. Unaenda kuomba hivi unasikia umekanyaga chini lakini bado hujakanyaga. So it was a challenge. Lakini kuna sijui Yeshuani alituambia ni pastor. Pastor akatuambia hiyo kitu unaikemea. Hiyo ni ugonjwa inatoka, unaikemea. So mimi kuikemea hivi tena nasikia kanguvu kamekuja. Tena naanza kukemea. So there is power of God here. Kuna watu wengine wanajiuliza sana, maisha yangu itakuwaje? But for real, God is here. Kama hujai muona, usitake kumuona. Do his will and you shall see him. Mamangu ako hapa, mamangu na yeye na imani anakufa. Kuna siku nilimwambia mama, wewe tulia, dadi atakuja kwa nyumba. Ah, ananiambia wewe unaongea nini? Najaribu kumwambia kumpatia confidence, anataka kunipiga. Naambia wewe nyamaza. Kama mama ukitulia, dadi atakuja. Sasa inabidi niongee nikiwa kwa mlango ndio nikiamka hivi nitoroke. Sasa naambia mama wewe tulia, wewe hizi stress uko nazo hizi ni za hii dunia, achana nazo. Wewe stress weka kando, dadi atakuja. Dadi akikuja, pastor ndio maana kuna siku kwa revival, pastor akasema ati bwana wake anakuja, anasimama kwa gate, naita katoto ati kuja, aone rada vile kutaenda. Nikamwelezea kila kitu. Na dada kuja, wewe mkaribishe, mpikie, mwoshe mkono, usitake nimpikie, wewe mpikie, mwoshe mkono. Na siku hizi Mungu ni mzuri, napikanga ugali mbichi. So mama ndiye anafaa kupika ugali imeiva apikie direct. So nikamwelezea hivyo. Sasa kuuliza John Weli, na wewe na pastor mnaniweka roho ya Yesu na sina na sitaki. Mnaniweka aje roho ya Yesu? Ati nikuwe na roho ya Yesu mimi. Kama mwe kuwa na confidence, dadi atarudi. Dadi hiyo ati sikupenda. Alikuwa hivyo kutoka kitambo hapana. Sawa, wewe tulia, dadi atarudi kwa nyumba. So mimi nakuwa na faith. Dadi atarudi hadi saa hii, hata kama yuko kwa nyumba, niko sure atarudi, anapanga manguo akuje. Hata kama itachukua miaka, najua atarudi. So ubatizo wangu ulikuwa poa, kwenda huko kubatizwa. Sasa naona ngoma yao hapa, wanatupeleka vile tumetoka ndani ya maji. Nikiwa kuingia kwa maji sasa, na niko naingia kwa maji sasa, nimeingia maji ni baridi na panda kwenda juu baridi. Nafika hapo kwa pasta sasa, nimesimama hivi kwa pasta na nataka sasa kuingishwa ndani ya maji.
Ile maji ni baridi imefika hapa sasa, nikasema pastor si anipeleke tu pole pole. Hii maji ni baridi. Sasa pastor akaniingisha hivi akanifikisha chini, nikaamka sasa kama niko fresh. Niko fresh sasa, niko fresh. Natoka huku sasa Serena, watu tumebatizwa na hao wote, mimi ndio last born. Hao watu wamebatizwa na hao wamebatizwa. Wamekaa huko wanaota jua. Mimi sasa nimekuja pia mimi nisikia mwili yangu si vizuri, nimechoka choka, sina hela, niambia John kuja utanza hapa ngoma. Sasa akina Eriko na ananiambia, yaani nyinyi mnabatizwa, tumecheza hapa ngoma, nyinyi mnakuja kukaa. Nikajaribu kung'ang'ana, napiga makofi. Hey, mwili nasikia kukaa, nasikia nimechoka. But Mungu alinisaidia. I'm happy that nilizaliwa. I'm happy for my mom pia amezaliwa. Yaani I'm happy. Sasa next ni babangu na no, nitamhubiria hata kama sijui. Atakuja. I believe siku moja ataingia hii church. Siku moja tu atakuja. Ni hayo tu na Mungu awabariki.
Praise God. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Maureen Akili. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Ndani ya Yesu kuna raha, nasikia vizuri, yaani nasikia siwezi hata nashindwa nipeleke wapi furaha. Nashukuru Mungu sana kwa kikundi changu cha Pillars of Faith. Wamenishikilia kwa kiwango kikubwa sana kwa mahubiri ambao wamenihubiria. Hapo awali nilifikiria ya kwamba nimeokoka, na kumbe sikuwa nimeokoka. Mimi nilikuwa kanisa ambayo tulikuwa tunavaa kanzu, ningeng'ara kanzu nzuri ya white, nimefunga kitambaa vizuri, lakini ndani yangu ukinikosea najifanya nacheka, lakini chenye nakupangia mimi ndio najua. Lakini nashukuru Mungu kupitia mafundisho na nimepata kujua ya kwamba ile kitu nilikuwa naweka ndani yangu ni uovu na ilikuwa imefunga maisha yangu. Mimi hata ningesimama tu nikiongea, nasikia tu ni kama hata maneno itoki, nasikia roho yangu ilikuwa imejaa kabisa sababu ya ile vitu nilikuwa nimeweka ndani yangu. Lakini nashukuru sana Mungu ameweza kuniondolea na amenisamea. Leo hii mimi ni kiumbe kipya mbele zake, na ninashukuru sana. Ni hayo tu na
Last born.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena Yesu. Mimi ninamshukuru Mungu kwa masaa na dakika hii. Hakika Mungu ni mwema, amenitoa mbali. Mimi nilipoingia kanisa hili nilikuwa chini sana, nilikuwa mwenye machozi, lakini upendo wa kanisa hili hakika umenifanya nimekuwa mwanamke mjasiri. Ndio maana hata niliamua ya kwamba heri nifanyike mwana, na mimi ni mmoja wao wa wale ambao walibatizwa last week. Nashukuru Mungu kwa upendo. Nashukuru Mungu kwa upendo hata wa mtumishi wa Mungu. Hakika nilimjua kitambo sana, huwa najutia sana, mbona sikumtafuta mapema, lakini kwa masaa haya wanasema God's time is the best. Nashukuru Mungu pia kwa kuzaliwa mara ya pili, maana ninaona nilikuwa na ugumu fulani ndani ya moyo wangu, nikajua ya kwamba mi niko tu sawa, sijatusi mtu, ni mimi kwa kuzaliwa kwangu ama kuishi kwangu nilijua ya kwamba dhambi ni Kutofuata sheria 10 za Mungu. Lakini kulingana na mafundisho nimejua kwamba kuna uovu, kuna makosa na hata kuna dhambi ya kuzaliwa. Ndiposa niliamua nikasema ya kwamba wacha ninyenyekee mbele za Mungu, nizaliwe tena ili nifanyike kiumbe kipya. Nashukuru Mungu tena kwa masaa haya, maana hata nimejifunza kuomba. Hakika nilikuwa sijui kuomba, lakini masaa haya hata ninapoamka saa 9 kuomba, napata ya kwamba hata mume wangu anataka kunijoin kwa maombi ambayo naomba. Tunapokemea, hakika ninapokemea, nikikemea laana na damu za kuzaliwa, unapata pia yeye anasikiza, anataka kukemea, nafurahia, naambia Mungu, hakika wewe ni Mungu. Anajua ya kwamba very soon ataingia mahala hapa. Ni hayo tu, na mbarikiwe.
Nimeokoka na furaha na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Ayaya, nimeokoka na furaha na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia oh, Mwokozi wangu siku zote. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Nikiwa mbele zenyu asubuhi ya leo niko na furaha. Kwanza nachukua hii opportunity kurudishia wale wenye waliungana nasi kutupeleka kwa maji. Praise God. Plus na wale wote wenye waliungana nasi katika funga. Praise God. Yaani nimejawa na furaha hadi sijui niseme nini. Praise God. Nikianza ushuhuda wangu tukiwa pale venye tulikuwa tunaenda kwa maji, wenye tulikuwa nao kwa gari wanajua venye tulikuwa tunaimba, tukipiga ngoma hadi tukafika pale. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tumeongozwa na dada Marilyn kwa kuomba, I mean kwa kuimba, akituambia praise God. Sina mengi ya kusema, nikisimama hapa nasema tukiwa pale majini venye tulikuwa tunaelekezwa kuchukuliwa kupelekwa pale, mimi hadi sijui ilikuwa nini, nilikuwa nasikia tu ni kama nataka kufly, sijui nilikuwa nataka kwenda mbinguni ama wapi, sijui. Nikaona kufunga macho hivi, nikaona damu, kaa damu iko hivi, kutumbukizwa kwa maji nikaona light. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ushuhuda yangu nikiwa majini, na ni hayo tu, mbarikiwe. Kama sijasahau, nashukuru kipindi cha group yangu ya Bethel kwa kuniongoza hadi nikafika mahali niko sahi. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo tu, mbarikiwe, sina mengi, ni hayo.
Wamama tusimame imara.
Something more than God, but God something more than God.
Something more than gold. I've got something more than gold. If all I have is Jesus, I've got something more than gold. I tell it to the world, Jesus is more than gold. More than gold, more than gold. I got something more than gold. I tell it to the world, Jesus is more than gold. Praise God. Praise God once more. Mimi kwanza namshukuru Mungu kwa kunipokea na namshukuru pia kwa venye alinipatia funga ya siku 3. Kwa vile familia inanijua mimi na chakula. Mimi na chakula tunakuanga hivi inseparable. Lakini saa hii ni mimi na Yesu tuko hivi sasa. Kwanza hiyo Tuesday ndio tuamkie Wednesday kukuja kwa church. Ango akapiga simu kwa nyumba. Akauliza ati tabia nakaaje? Mama akamwambia ndio huyu muongeleshe. Akacheka, nikashika simu, akacheka tena ile kuna vile anachekanga unaona ni kama anakukejeli. Akaniambia, Ndavu, uko aje? Nikamwambia mimi niko poa. Akaniuliza, Ndavu, kesho unaenda wapi? Nikamwambia sina kuja church funga. Ati funga ya siku ngapi? Siku 3. Akaniuliza, umekula nini? Nikamwambia nimekula ugali na nyama. Akasema ati umekula sana? Nikamwambia hapana, mimi nimekula tu kawaida. Akasema oh, na ujue uko usiweke akili ati kuna kutakuwa na njaa. Ukiweka kutakuwa na njaa utasikia njaa. Nikamwambia uncle, usijali, utaniangalia tu uone. Mimi kwa moyo nilikuwa nasema Mungu anishikilie nimalize hizo siku 3 salama, aniongoze. Sasa hiyo Friday kesha nini, kabla tukuje kesha, sasa Friday asubuhi nimeamka sasa, vile nilikuwa naambiwa sina nguvu, ndio sasa sina nguvu kabisa. Sina nguvu, watu wanaambiwa waombe wakemee. Mimi niliomba nikiwa nimesimama, nikasema hapana, hii haifiki. Nikakaa chini somewhere hapa hivi. Sasa nikakaa hapo hivyo chini naendelea kuomba. Nikaomba, tukamaliza maombi, tukaenda saa klasi ya asubuhi. Kumalizia class mimi nikaenda tu nje kukaa nje. Hiyo sasa vile nilikuwa naambiwa utaishiwa nguvu, ndio sasa sikuwa na hiyo nguvu hadi kuongelesha watu sikuwa nataka. Nilikuwa nimeishiwa na nguvu hadi kwa magoti, wapi wapi, sina nguvu. Tukaambiwa sasa tu freshen up, watu waka freshen up, mimi nikabaki tu nje huko na mesmerize, nikiinternalize zile vitu tumefundishwa. Sasa ikafika wakati wa kesha. Kesha mimi sijui kwenye nguvu ilitokea, masaa ya praise hapa hivi. Nilikuwa huku nyuma, nikasema nakaa huku nyuma nikifanya nini? Nikatoka. Kutoka nikapata tu ndio sawa nazunguka hivi. Na mimi nikaingilia katikati. Nikazunguka hivi tukapatana na Nancy somewhere hapa hivi. Akaniambia ati aya, umekuwa huku siku 3 kweli? Nikamwambia yes, nimekuwa huku siku 3. Ati hadi ukai, unaruka hadi kuniliko. Nikamwambia wewe baki hapo. Nikaenda nikazunguka tena. Ndio tukapatana na Adongo hapo. Tukapatana na Adongo pia akaniuliza ati siku 3. Nikamwambia kwani kuna shida? Akasema uko na nguvu sana. Tukadance, tukadance, tukadance. Wimbo kuisha kuomba. Nikaenda nje sababu kulikuwa na joto sana. Nikaenda nje, kwenda nje ndio saa nguvu ikaniishia. Baba Tins alikuwa hapo nje ya Asha. Akaniambia ati kuja uoshe uso. Sasa mimi natembea niko hivi, nguvu hakuna kwa mguu. Niko tu hivi naenda nikamleta. Akaniambia ati wewe angalia hapo mbele kuna sewage. Hadi Erika akashout, wewe msichana kuna sewage hapo mbele. Nikakaa hapo kwa hiyo daraja. Nikakaa kidogo ndo nikaamka nikaosha uso nikarudi ndani. Tukaelekezwa vizuri na anko akatufundisha hiyo kesha. Kuelekeza pia kwa toba. Ikafika hiyo masaa ya kutubu, yes, nilitubu. Nikasikia sina nguvu tena.
Nikasikia tu nikae, sijui nilale, sijui nifanye nini. Hata time hadi mimi ukiniuliza nini ili happen, mimi siwezi kuambia ati nilikuwa nimekaa, nilikuwa nimesimama, nilikuwa nimefanya nini, siwezi kuambia. Auntie ndiye alinishtua tu ati wewe, unajua kenye ulifanya? Nikamuuliza, "Kai, nilifanya nini?" Akaniambia ulienda tu ukaishiwa nguvu kwenye unaishiwa, ukatolewa hapo hivyo na Baba Twins. Nikacheka nikamwambia, mnapendanga kunipima sana. Nikamwambia uko jokes, akasema hapana. Nikaenda hadi nikaconfirm Baba Twins, asante. Asante kwa kunishikilia kwa hiyo. Na Uncle pia asante kwa kunielekeza kwa toba. Nilitubu, nikafunguliwa, nikaseparatiwa na kila kitu nilikuwa nimetengenezewa nayo. Tukaenda sasa kubatizwa. Kwa kubatizwa, kutoa sweta, nikarealize nilikuwa nimeingiwa na baridi sababu ya nilikuwa nimekanyaga chini, I think nikalala, nikakaa, something like that. Baridi ilikuwa imeingia kwa kifua na bado tena huko kulikuwa somehow wet. Sasa kulikuwa na baridi bado inaniingia. Sasa kwenye nilikuwa naenda nisimame chini ya jua ama nikae chini kwenye kuna jua at least nimulike. Sasa masaa yangu inafika kuingia kwa maji. Naenda hapo hivyo napata Mama John na napata karani wa mama ananiangalia hivi. Kwanza Mama Twins aliniambia ati wewe nakuona ukiogopa, kuna nini? Nikamwambia hapana, mimi niko strong, niko sawa. Nikaona mwenye alikuwa mbele yangu, Mama Happiness alikuwa mbele yangu, nikaona ameenda. Sasa mimi ndo sasa nikaanza kusikia tu roho iko inadunda sana, niko like niende nisiende, niende nisiende, niende nisiende. Nikasema we Doubting Thomas, Bruno, shut up. Nikajipatia moyo, nikaomba hapo hivyo tena, nikaambia Mungu anipatie nguvu. Kwenda tu kuingiza hivi mguu kwa maji, baridi ikazidi. Nikasema nirudi nibaki, nirudi nibaki. Nikaona Mama Chachi pia ashafika. Nikasema Mungu nipatie tu nguvu niende. Na nikakumbuka tena maji ilikuwa inafikia hapo hapa hivi. Nikasema sasa mimi sitakuwa inanifikia hapo kwa mapua. Nikasema Mungu tu nisaidie basi niendelee na hii safari. Mama Chacha akanishikilia, tukaenda. Sasa unaona ni kama maji inataka kurudisha nyuma na tunazidi tu kuenda. Nikapelekwa kwa mtumishi. Hapo hivyo kulikuwa successful. Kuingizwa kwa maji, kutolewa, nikasikia mimi sibebangi 20 liters. So nikasikia ni kama ile vile umewekelewa 20 liters so ukatolewa. Hiyo burden imetoka hivyo for very light. Sasa kusikia hivyo nikapelekwa, nikaongozwa vile nikatolewa, tolewa kwa maji. Sikuona kila mtu mwenye alikuja kunikumbatia. Nilikumbatia na watu wengi sana. Nilikuwa natafuta Nancy nimhug na hiyo maji. Lakini alikuwa anajua tu mpango yangu akatoroka. Nilikuwa nasema siendi peke yangu, siendi kama nimelewa peke yangu. Naye Nancy akajua mpango ni yeye na akatoroka. Alikuja kama nisha change manguo, siwezi mhug na maji. Lakini sana nashukuru. Nashukuru hadi Mungu kwa hiyo month. I've made two great steps, being born again and turning into an adult. On 12th November, nilikuwa niingiza 18. On 22nd November, mimi mwenyewe nimezaliwa tena. Thank you all, na mzidi kunishikilia, mzidi kuendelea kuniombea. Kwa majina nitapita Awiti Mwakilenge, of which Mwakilenge ndio baba.
Where are they?